Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Na ndugu zangu, tunaendelea na historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tuangazie somo la namba 5 linaloelezea Ghazwatu Badri Kubra, vita vya Badri al-Kubra. Ghazwatu Badri al-Kubra hiya al-furqanu alladhi a'azza Allahu bihi al-Islam. Vita hivi vya Badri al-Kubra ndiyo Al-Furqan, kitenganishi, alladhi ambacho a'azza Allahu bihi al-Islam, kwa kitenganishi hiko Allah ameupa nguvu Uislamu. Warafaa manarahu, na akanyanyua bendera yake. Watamasa shirka, na akaifuta shirki. Wa kharraba arkanahu, na akazibomoa nguzo zake au misingi yake. Wasababu hana sababu ya vita hii ya Badri, ana rasula kharaja li'atari dhaira Quraishin, hakika mtume alitoka kwa ajili ya kwenda kuuteka msafara wa Kikoraishi ambao ulikuwa ukiongozwa na Abu Sufyan. Rajiat min Sham, msafara ulikuwa ukirudi kutoka Sham. Wakana mahu 313 rajulan, msafara huu ulikuwa na watu 313 ukiwa umesheheni bidhaa mbalimbali. Falamma alimat Quraish bidhalika, zama Makuraishi walipofahamu kuwa Muhammadi ametoka na watu wake kwa ajili ya kuulenga msafara huu, arsalat 950 rajulan, Makuraishi wa Maka walituma watu 950 lihimayati irihim wa tijaratihim, kwa ajili ya kuhami msafara wao na biashara zao. Fasara ilaihim rasulu bima maahu, basi mtume akauendea msafara huu na wale aliokuwa nao. Waqatalahum qitalan shadidan, na akapigana nao vita vikali. Wa ayada Allahu almuslimina bil malaikati, na Allah akawatia nguvu Waislamu kwa kuwatumia, kuwaongezea jeshi lao, kuwaongezea nguvu ya malaika. Fanhazama almushrikuna, basi washirikina wakashindwa. Watabi'ahum almuslimuna, na Waislamu wakawafuata washirikina, yaktuluna, wanawaua, wayasiruna, na kuwateka. Fakutila mina mushrikina 70 rajulan, basi wakauliwa katika washirikina watu 70, wanaume 70. Minhum Abu Jahali, miongoni mwa hao Abu Jahali alikuwemo katika waliouawa. Wa usira minhum 70 asiran, na walitekwa mateka 70. Wakutila mina muslimina 14 rajulan, na katika Waislamu waliuliwa wanaume 14. Thumma amara rasulu bidafni qatla almuslimin walmushrikin, kisha mtume akaamrisha wazikwe waliouawa, maiti za Kiislamu na maiti wa washirikina, akaamrisha wazikwe. Waraja ila almadina, na mtume akarudi mpaka Madina. Walamma qarabaha, zama alipokaribia Madina, talakatihu alwalaidu bidufufi, basi kina mama wakawapokea, wakapokea mtume na jeshi lake kwa dufu, yunshidna, wakiwa wanaimba twala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai ayuha almab'uthu fina jita bil amri almutai. Hadi kasida hii ni kasida maarufu kabisa ya upokezi wa mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anaingia Madina, lakini hapa pia iliimbwa tena. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.